Tumesema kama unarudia kwenye urf, kwenye ada. Fataratan yakun ikramu aljar bi an tadhhaba ilayhi wa tusallimu alayhi wa tajlis indahu. Kumkirimu jirani, afwan, kumkirimu jirani, tumkirimu jirani aje? Inaweza kuwa unamtembelea, unamsalimia, unakaa, unatoka. Hiyo ni ikramu ya jirani, sio kumpa tu chakula. Wataratan yakunu bi an tad'uahu ila albayti wa tukrimahu, unaweza ukamwitisha hata kwako ukampikia chakula ukamkirimu. Wataratan bi an tahdiya ilayhi alhadaya, na unaweza ukampa zawadi, kanunua zawadi ukampelekea mgeni jirani. Falmas'alatu raja'tu ila al-urf, mas'ala yanarejea kwenye ada, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni Mkristo, unaweza ukaenda ukamtembelea au ukamwitisha kwako. Sisi tuko na jirani zetu si Waislamu, ikifika wakati wa Eid tunaitisha, tunawapikia sambusa, tunawapikia chapati, tunawapikia fish. Na wenyewe kwanza wanatukumbusha bana, Waislamu nakuona wali mtamu siku ya Eid, msitusahau, wanatukumbusha shehe. Sisi tutanguliza maneno huko mbele kwamba majirani wako simpuli tatu. Kuna yule ambaye ana haki moja, yule kafiri. Kuna yule ambaye kuna haki mbili, ambaye ni Muislamu. Kuna na haki tatu, ndugu yako. Kwa hiyo kumkirimu mgeni jirani pako simpuli nyingi, kwenda kumtembelea, salamu alaykum, au habari zenu jamani, kama sio Waislamu mnaendeleaje, au kumuitisha bana, kuitisha kwangu kesho, au siku ya Eid, au kununua zawadi, umepita sokoni ukaweka zawadi ukanunua ukampelekea. Sio tuache ubakhili jamani. Ama faida ya 10, anna dina alislam dinu ulfa والتقارب والتعارف بخلاف غيره، فإنك ترى أهل الملة الواحدة لا يكاد يعرف بعضهم بعضا متفرقون حتى الجار لا يدري ماذا يحدث الجار. وتفق الإسلام لجاره ما يحدث لجاره. وتفق الإسلام hii hadith inaonyesha samahatul Islam, inaonyesha kama Uislamu dini ya Allah, dini nzuri wallahi. Lakini wenzetu haya mambo hayapo kwenye dini zingine, mambo ya kumjulia jirani uzuri. Mshasikia gayo? Kwenye dini zingine hamna. Yangekuwa yapo tungekuwa tunaona jirani zetu makafiri wanakuja kututembelea. Kama uko na jirani yako kafiri anakutembelea, usiseme kama dini yake ndio imemhamasisha. Labda ni wewe umemwanzishia, au labda ameishi Afrika mazingira ya ujirani akazoea. Lakini tazameni Ulaya, paka mambo ya ujirani, unaishi wewe na jirani yako miaka kwenda miaka katika, hamjuani. Si ndio kisi wazungu wanaishi? Hataki umkogotee marefu. Unaweza kuwa na mapungufu yako, hataki uje kumuuzi. Na yeye anaweza kuwa na mapungufu yake, hataki kuuzi. Ndio kisi wanaishi hapo. Uislamu unasema la, no, never. Uislamu unataka mtembeleane, Sheikh. Kama jirani yako kuna mapungufu, yavumilie ya kwake na yeye avumilie ya kwako. Yaani Uislamu unataka muishi mjuane. Na ndio maana tukutana Uislamu ulihamasisha hata nguo za Kiislamu. Wale wanasema Uislamu wana nguo hizi, kanzu ni nguo za Kiarabu. Sawa, ni za Kiarabu lakini za Kiislamu. Hadithi mbili chukua. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Abdullah ibn Amr ibn As alivaa nguo za njano mbili, akamwambia zivue. Kwa nini Mtume hakumwambia kwa sababu ni za njano? Alimwambia ni kwa sababu ni za makafiri. Ala, kumbe kwa sababu Islam. Hadithi ya pili, hadithi hasan, ameitaja Muhammad Abdul Wahhab. Wakamwambia Mtume, lakini sasa mbona tukazaza tusifanani na makafiri nguo? Mbona na wao wanavaga kanzu na wenyewe wanavaa kanzu na suruali? Mtume akamwambia, mwe badilisheni, mwe mnavaa kanzu na suruali na kanzu na kikoi, ili tu mtofautiane. Ala, kumbe kwa nguo za Waislamu na makafiri. Ibn Taymiyyah akasema nguo zote ambazo Waislamu watakubaliana tutajuana kwa hizi, hizo za kwanza Waislamu. Sasa nakuuliza swali, wewe mtu wa lojiki ya Ulaya ambaye hutaki Waislamu wawe na nguo zao, hivi hapa Ulaya mkitaka kutoleana salamu, natoleanaga salamu aje? Na ukitaka kumtolea salamu usiyemjua unamtoleaga aje? Wallahi ukivaa kanzu ya Ijumaa na kofia yako na mtu mwenye kujua anakutolea salamu, wewe mwenyewe ukimwona mtu alivaa kanzu na kofia humjui unamtolea salamu, sawa wala la? Sawa. Lojiki yako iko wapi? Sasa kuvaa suruali na shati ndio haramu? Sasa nguo za makafiri? Sijakwambia hivyo, sijakwambia hivyo. Lakini kanzu ni nguo za Kiislamu. Vaa sasa kwenye minasabati ya Kiislamu, kwenye mihadhara ndio vaa kanzu, mashallah. Sio siku ya Ijumaa piga kanzu lako, kama utaongeza na joho lako, piga kofia lako. Kwenye Idi piga kanzu lako pale, kama kisi watu wanaandaa kwenye laidi, kwenye harusi, piga kanzu lake na joho lake.
Baba harusi yule. Sawa, ukienda kazini kwako ukapiga suruali yako na shati sawa, wasije kukufukuza. Ukienda kucheza mpira ukapiga nguo zako za mpira sawa. Ukienda kufanya mazoezi ukapiga nguo za mazoezi sawa. Lakini kwenye minasabati ya dini na hauvai na kanzu Sheikh. Kuna watu wengine wanaogopa, unaona sasa, unaona katika hizi nchi bana watakusubalia subalia makafiri. Chama cha Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badi anasema sasa, mbona wao makafiri wenyewe wakija kwenye nchi zetu wanakuja na vivazi vyao? Kwani sisi tunaogopa? Wenyewe tuogope, sisi tunaogopa. Ibn Uthaymeen akamalizia akasema ni kwa sababu mara nyingi watu wakiwa na nguvu, wakiwa na maendeleo, watu wengine wanawafuataga. Leo makafiri ndio wako na nguvu ulimwenguni, wako na maendeleo, watu wanakimbilia katika nchi zao, ndio maana tunawafuatilia vivazi vyao. Tena mtu anakula suti, ananiga na ulimi, karveti inamniga, mishipa inaonekana, anakubali kujiuzi hivyo hivyo tu, lakini aonekani mzungu. Lakini mtu anasikia haya kuvaa kanzu, itaonekana kwamba watu wamechelewa chelewa, wagaidi, atajilipua. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu ulikuwa na nguvu mpaka wazungu walikuwa wanavaa kanzu, makafiri wanavaa kanzu. Mtu mmoja akaniambia sasa, kanzu za Kiislamu mbona wapadiri wanavaa sasa? Wao kwenye Biblia wanasema aje kwenye Biblia? Atavaa kofia yake ya kitani na kanzu yake ya kitani, hicho ndio kivazi chenye baraka. Kwa hiyo Biblia imeandikwa kwa mstari. Sasa Biblia kwa kitabu chetu tunachukua dalili kwenye Biblia. Wewe msikie Ibn Taymiyyah anakuambia, Ibn Taymiyyah anakuambia inajuzu kuchukua kwenye vitabu vya makafiri dalili zikiwa ya masala ya kuhusu aqida ya Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Ama faida ya mwisho ya leo watu Waislamu.